Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju bi alfawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena na kumsalia mtume mara ya pili, karibuni tena katika mkao wetu wa pili au katika sehemu yetu ya pili, tuweze kuendelea na mkao wetu kama huu ambapo bado twadhakirishana na kukumbushana yale ambayo yanafungamana na fiqhi dua au fiqihi ya dua. Tumetaja bimashiati llahi taala mambo mengi yanayoisharia ambayo ni isharati zinazoonesha ule ukubwa wa ibada ya dua au mtu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote yale ambayo tumeyataja yatubainishia ile makanata du'a fi kitabi rabbina azza wa jalla, ile daraja ya dua katika kitabu cha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha idha nadharna fi sunnati nabiyil karim alayhi salatu wassalam, vile vile tukiangalia vizuri katika sunna, katika maelekezo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fi sirati al-atira, tukiangalia katika sira yake mtume salamu ilo nzuri yenye kunukia manukato, wa hadihi al-kawim, tukiangalia muongozo wake mtume salamu ulonyooka, najidu makanata du'a al-azima, tutapata daraja la dua ambalo ni daraja iliyokubwa mno. Tukiangalia vile vile katika sira, katika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa irtibataha bihayati nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha tutaona daraja hili au amali hii namna ilivyo na mafungamano makubwa na uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallama, wa da'watuhu wa siratuhu wa sunnatihi, na da'wa yake na sira yake na sunna yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji mtukufu, hapo ndio utaona namna ambavyo zimekwenda kukithirika riwayati mbalimbali kutoka kwake salawatullahi wasalamuhu alayhi zinazoonesha hadithi kama hizi ala fadli dua, ule ubora wa ibada ya dua, ibada ya mtu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona zile hadith na maisha yake mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo zinaonesha ile fadli ya dua wa adhima makanatihi, na zinazoonesha ule ukubwa wa daraja la ibada ya dua inda Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Tena zinazoonesha annahu ibadatun jalila, tena zenye kuonesha kwamba hii ni ibada ambayo ni tukufu mno, wa ta'atun adhima, na ni taa ambayo ni kubwa, yuhibbuha Allah wa yardaha, tena taa ambayo Mwenyezi Mungu aipenda mno na anairidhikia, an ibadihi, kwa waja wake, kwamba mja anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapokuwa mwingi wa kuleta dua kwa namna ambavyo tutaitaja dua, namna ambavyo imeishariwa katika Qur'ani na alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mja kama huyu siku zote hubaki katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika radhi yake Allah jalla sha'nuhu. Mimma jaa fi dhalika, miongoni mwa yale ambayo yaisharia hilo ni kama lile ambalo limethubutu katika Musnadi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, asomwomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu umghadhibikia.
Man la yas'alillaha, asomomba Mwenyezi Mungu, yaghdhabu alayhi, basi Mwenyezi Mungu umghadhibikia, kama ambavyo imethubutu katika Musnadi na katika Sunani ya Tirmidhi na vile vile anayo Ibn Majah, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wengineo katika wanavyoni, na Imamu Albani akasema ni hadithi ambayo ni nzuri rahmatullahi alayhi. Na pia imekuja kwa lafdhi man lam yad'u Allaha yaghdhabu alayhi, asomuomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu umghadhibikia. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amghadhibikia mja wake, amkasirikia mja wake kwa sababu haleti dua, hamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kama hii ni katika jumla ya zile nususu za kisheria zinazoonesha ile makana ya ibada ya dua. Hadithi kama hii ni katika jumla ya zile ambazo zaonesha ile daraja ya ibada ya dua na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipendavyo, anavyoipenda ibada hii na ambavyo huwairidhikia pale mja wake anapoifanya ibada kama hii ya mtu kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji mtukufu, wallahi ni katika zile kurubati ambazo sheitani huzing'ang'ania na kuzipiga vita kwa kila silaha ya kila sampuli na kila njia na kila hila, lakini ahakikishe kwamba huyu mwanadamu hatopata wakati wa kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ahakikishe kwamba huyu Muislamu hatopata nini wasaa wa kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ampambie shughuli zake nyingi, ampambie wakati ni kidogo, ampambie swala zake ni nzito, ampambie saumu zake ni nzito mno, kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu akiweka ile hail, akiweka kile kizuizi cha baina ya huyu mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mja asimuombe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi wajua mja kama huyu huwa yeye ashammaliza. Mja kama huyu basi huwa yeye ashamshinda, kwa sababu haja ambayo anayo huyu mwanadamu, anayotaka huyu mwanadamu, lazima aikimbilie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hule mwanadamu ataghafilishwa na dua, basi amekwisha. Hidaya, uongofu na kuthubutu juu ya njia iliyonyooka na kuthibiti juu ya mema kuko mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi tengenea, hawezi ongoka, habaki katika thabati ya kisawasawa ila kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara ngapi Mtume saa salam akiomba, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ewe mwenye kuzithubutisha nyoyo, basi zithubutishe nyoyo zetu juu ya dini yako. Sasa shaitani akishamsaulisha huyu mwanadamu na hasa Muislamu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ana matumaini ya kwamba mwanadamu huyu mimi nishamaliza, na hutumia kila sampuli za njia za kuweza kumpoteza mwanadamu. Akampambia mwanadamu akaomba kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampambia mwanadamu akaomba Mungu lakini kwa namna ambayo sio alosharia au ni namna ambayo ni ya kumshirikisha, kama mtu kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kitu chengine. Aomba Mwenyezi Mungu kupitia kaburi la sheikh, la imam au la sharifu, kama wengine ambao wana misimamo kama hii. Yani amemkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini sheitani akamkimbilia mara moja ahakikishe kwamba ile njia atakwenda kuipetesha vile vile isiwe ni njia ile ile nyoka. Basi ukamwona Muislamu kulia kwenye kaburi, machozi yake ukitaka kuyaona basi ni wakati yuko pambizoni mwa kaburi, ni la imamu wao, ni la mwanachuoni, ni la sheikh. Si mafundisho aliyotuachia Mtume SAW salam wala yalodhubutu katika Qur'ani yanayofungamana na dua, na hii ni katika shirki. Lakini sheitani kumpambia yule mwanadamu akamwambia kwamba sisi twaomba kupitia kwa zile amali zao njema, hawa hatuwaombi wao wao wenyewe.
Ni kama alowataja Mwenyezi Mungu tangu kale, wanapoambiwa kwamba hayo mnayoyafanya nyinyi makosa, basi usema ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa isipokuwa hawa wema watuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Na mpaka leo kuna mtu yuwaswali swala tano, afunga, atoa sadakati, lakini pakuomba hajapajua mpaka leo, hajapajua, pamoja na kusujudu kwake kwingi, pamoja na kutoa kwake sadakati nyingi, lakini akiwa na tatizo akimbia kaburini mbio, enda zake kwenda kulia kaburini, ya Sheikh, ya Sharifu, ya Wali, nna matatizo, nna balaa chungu nzima, nna kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, nione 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 nione. Shetani ndio alompetesha asiweze kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ambavyo ametaka Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo ana njia mbalimbali, aweza mfanya mtu asiombe Mungu kabisa, au akamfanya mtu amuombe Mungu kwa kumchanganyia. Pia akamfanya mtu aombe kisichokuwa Mungu moja kwa moja, hasa akawa yeye aomba kile anachoomba, kama ni mti, kama ni bahari, kama ni ng'ombe, kama ni mtume, akaomba kile anachotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndio tukazungumza kwamba fiqhu dua ni fiqhu din, fikihi ya dua ni fikihi ya din. Na mtu anapokwenda fahamu masala ya dua kisawasawa, akayatabikisha kisawasawa, huwa amefahamu masala ya dini yake na ametabikisha dini yake katika maisha yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ashatangulia kusema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, alotakiwa kheri na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humzendusha yule mtu katika masala ya dini yake, katika masala ya dini yake. Na katika kuyafahamu masala ya dini ni mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kumwelekea Allah Tabaraka wa Ta'ala, mtu kufahamu masala ya kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, katika siku yake Muislamu asikose kujipangia vipindi vya kunyanyua mikono kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku wake vile vile ajifanyie vipindi kama hivyo. Nina kipindi maalumu mimi namuomba Allah Tabaraka wa Taala khairi yangu ya dunia na ya akhira. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo yananisibu, namuomba Mwenyezi Mungu, nafanya taawudhati kwa Allah Tabaraka wa Taala. Haya ndiyo maisha ya Muislamu, na ndivyo wenzetu walivyoishi mpaka wakaridhikiwa na Mwenyezi Mungu. Mtazamaji mtukufu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na taufiki na salama. Tukutane tena katika mkao mwingine insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.